Sasa Buchosa mpo? Buchosa mpo? Sasa mimi nataka kuzungumza na watu huku nikiwa nawaona. Najua limeshashuka, nawaomba nyie tafadhali njooni hapa hivi. Njoo tuonane uso kwa uso. Njooni kama tuko pamoja. Yes. Yes, nyie wote tafadhali. Njooni, mtaelewa tu kuna shule hapa. Wewe jamaa wewe. Wewe kama unabaki baki wewe, acha kukochi wengine. Acha watu waje. Shukeni mje. Sogeni na nyie mlioko kule tafadhali shukeni mje hapa hivi. Njoo hapa tuzungumze. Haya, kunja ngumi. Kunja ngumi, kunja ngumi, twende kazi peoples. Sasa ndugu zangu watu wa Buchosa, hii ni katiba yetu ya nchi. Ukisoma katiba ya nchi yetu ibara ya 8, nitawasomea. Inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya serikali. Hiyo ni A. B, serikali itawajibika kwa wananchi. Hiyo ni C. B, lengo kuu la serikali ni ustawi wa watu. Ukisoma katiba hii ibara ya 26 inasema hivi: kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa katiba yetu inasema nyie wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii. Na B inasema lengo la serikali ni kukufanya wewe ustawi. Na C inasema serikali itawajibika kwako. Sasa nikiwauliza nyie wananchi wa Buchosa, serikali mmeiweka nyie, inapaswa iwajibike kwako, na mamlaka alionayo hata huyu polisi, mtu mwingine yoyote, hata mtendaji wa kijiji, ni mamlaka yako wewe, na rais umemkaimisha wewe kwa niaba ya Charles Tizeba, rafiki yangu, tulikuwa naye bungeni. Mbunge, badala ya wananchi wote wa Buchosa mtoke hapa muende Dodoma, wananchi wa Tarime waende Dodoma, wa Mwanza waende Dodoma, hakuna ukumbi wa kutosha kutubeba wote. Mnateua mtu mmoja kwa niaba yenu akawawajibikie, akawasemee, akawapiganie. Ndio maana ya uwakilishi, ndio maana ya kuwajibika. Na lengo la serikali ni kukufanya wewe maisha yako yastawi. Sasa mimi nikikuuliza, mnaelewa maana ya kustawi? Kustawi ni kwamba uwe na nyumba nzuri, ulale pazuri. Ndio lengo kuu la serikali. Watoto wako wasomiwe pazuri, uendeshe gari pazuri, uendeshe gari, utembee kwenye barabara nzuri, ndio la serikali. Na serikali itawajibika kwako. Bahati nzuri nchi yetu hii, bahati nzuri nchi yetu hii imejaliwa rasilimali za kila aina. Mkoa wa Mwanza mali za kila aina. Mkoa wa Mwanza 200 ina kilomita za mraba 945,000. Ukichukua nchi ya Kenya, ukichukua nchi ya Uganda, ukichukua nchi ya Kenya, ukichukua nchi ya Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukiziunganisha, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukiziunganisha pamoja, uko ngapi? 945. Na Mwalimu Nyerere wakati anatafuta uhuru alisema tunataka Rwanda, Burundi, changanya pamoja, hazitufikii na hatuna hata kipande kimoja chenye jangwa. Kenya ukienda kule juu ardhi na madini, ardhi na maji, ardhi na mbuga, ardhi na kila kitu, ardhi na vyote, ardhi.
Na milima na kila kitu. Ndio maana ya ardhi. Sasa nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 iliyojaliwa rasilimali za kila aina. Ukianzia ukanda wetu wa ziwa, anzia kwetu Tarime ni dhahabu. Njoo Sengerema ni dhahabu, kuna mgodi mkubwa hapo unafunguliwa unaitwa Nyanzaga. Uongo? Singida ni dhahabu, nenda Mbeya ni dhahabu, kila kona ya nchi hii ni dhahabu, dhahabu, dhahabu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Tanzania ni nchi ambayo ina ya kwanza kwa kuwa na ziwa kubwa kuliko yote Afrika kwa upana. Ziwa Victoria liko hapa kwenu mnalijua, la pili duniani. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi na madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia yako Tanzania. Ni nchi ambayo ina madini yanaitwa futi za ujazo trilioni 54.5. Ni nchi yenye chuma, nchi yenye makaa ya mawe, nchi yenye kila kitu. Kwa nini watu wetu ni maskini? Na wakumbusha alichosema Mwalimu, ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Mwanafalsafa wa zamani na mwimba nyimbo ambaye wote mnamjua anaitwa Bob Marley aliimba kwenye wimbo wake wa Rat Race, anasema in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji ni mjinga na kuwa na kiu. Tanzania katikati ya utajiri wajinga tumekuwa maskini. Tunaongozwa na watu wasiokuwa na uwezo, wamegeuza nchi yetu kuwa maskini, umaskini wa kutengeneza. Hebu fikiria hivi, nyie Wasukuma mnalima pamba, fikiria tu ujinga huo. Unaenda Shinyanga watu wanalima pamba, njoo Geita watu wanalima pamba, nenda Simiyu watu wanalima pamba, nenda Mara watu wanalima pamba. Mwalimu Nyerere aliacha ginneries. Nenda Kasamwa hapa kuna ginnery. Hamjawahi kwenda Kasamwa? Kwa ajili ya kuchambua pamba ya Wasukuma na kuiongezea thamani ili upate bei zaidi. Nenda Magu kuna ginnery. Nenda Buchosa, shule zote zilizojengwa mwanzoni. Mimi nimesoma shule inaitwa Bulima Sekondari, ilijengwa kwa bodi ya pamba. Leo Wasukuma wanalima pamba, inachukuliwa hapa wanauza shilingi 800 kwa kilo. Nasema uongo? Inakwenda nje, inatengeneza pamba ile gozi ya hospitali, kale kadogo kanarudi unanunua shilingi 25,000. Yaani wewe kilo nzima umeuza shilingi 800, kanarudishwa kamefungwa kwa shilingi 800, kanarudishwa kamefungwa kwenye karatasi, unauziwa shilingi 28,000. Unali serikali la kipumbavu haliwezi kujenga kiwanda hapa cha kutengeneza gozi ili watoto wenu wapate ajira, wapate maisha. Mna serikali hapo? Mna serikali hapo? Hapa tuko ziwani, uongo kweli? Watu wanalima hapo mpunga, uongo kweli? Lakini ziwa liko uso na pua hapo. Hapo hivi. Wasukuma mnalima hapa mpunga, mnasubiri mvua ya Mungu. Mpunga ni siku 90, ni miezi mitatu umevuna. Uongo kweli? Siku 90 umevuna mpunga wako. Kama tungekuwa na serikali yenye akili, ingeleta maji kutoka ziwani ikawaletea kwenye mashamba yenu, msingesubiri siku 90. Ukivuna siku 90 unapanda, unakatia, unalima jeruba lako, unamwaga maji, unapanda. Baada ya siku 90 unakata, unalima, unapanda. Ungevuna mara 4 kwa mwaka, ungekuwa tajiri. Tuna serikali za hovyo. Tuna serikali ambazo zinatufanya tuwe maskini ili waende kukopa nchi za nje watuletee pesa za tasafu kuwapa wakina mama wetu, alafu wanawalimisha kama wamekuwa magreda kwenye nchi yetu. Tunaongozwa na watu wa hovyo wasiokuwa na uwezo. Matatizo yetu yametengenezwa na uongozi wa hovyo. Mwalimu Nyerere alisema, na wakumbusha, ili nchi iendelee inaitambo mande, inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Tatizo letu Hatuna siasa safi wala uongozi bora. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Hebu fikiria hivi. Sisi tumejaliwa kila kitu. Wangapi mmewahi kwenda kwenye migodi kuchimba hapa? Najua wengi tumewahi kujaribu kwenda kuchimba. Vijana nyosha mikono. Kule juu hakuna aliyewahi kwenda. Sasa hivi nchi hii migodi yote midogo midogo inamilikiwa na Wachina. Uongo kweli? Nasema uongo? Wanaochimba ni vijana wa Kitanzania. Kuna Mchina anaingia kwenye shimo. Kwa sababu mnaambiwa hivi, vijana wa Kitanzania hamna mtaji, si ndio? Kwa hiyo hamwezi kupewa. Ni akili. Na sisi Chadema tutafanya nini? Mwaka jana ukisoma ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anasema hivi, serikali ilifanya matumizi ya hovyo, yani matumizi ya kipumbavu yasiyokuwa na tija ya dola ya shilingi za Kitanzania bilioni 571. Bilioni mia ngapi? 571. Hiyo ni ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali wa serikali hii, sio wa Heche, kwamba serikali ya Samia imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya shilingi bilioni 571. Ndio hizo mnasikia mara si goli la mama, mara si wachekeshaji wa mama wamepewa, mara si burudani sini wamepewa. Na unakuta mtu yuko Buchosa hapa, sisi tumepewa goli la mama kubwa zaidi, kana kwamba zitakufikia hapa. Mmerogwa nyie, sio bure, mmerogwa goli la mama, si ndio mnabishana kwenye vijiwe? Tungekuwa na serikali yenye akili, tungekuwa na serikali inayojali vijana wake, hizo fedha zilizopotea kwenye matumizi ya kipumbavu, wangeunda vikundi vya vijana 100 100. Alafu si mmesema Wachina wanakuja hapa kwa sababu wana mtaji. Mchina ana bilioni 1, anakushusheni nyie kwenye shimo. Yeye haingii, mnaenda mnachimba, mkimtolea dhahabu anapeleka kwao. Lakini fikiria hivi, vijana 100 Buchosa, muunde vikundi, Geita waunde vikundi, Tarime waunde vikundi, alafu serikali iwapatie migodi, iwapatie hizo bilioni moja moja kama mtaji. Mkiingia kwenye mashimo, mkichimba, mkipata dhahabu, mkiuza. Wewe kijana wa Buchosa, ukipata pesa ambayo umeuza dhahabu, utataka kujenga, utamwajiri kijana mwenzako wa hapa fundi akujengee. Pesa imetoka kwako, imeingia kwa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa atanunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Pesa imetoka kwako, imeenda kwa fundi, imeenda kwa mama yule. Yule mama atamwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda atanunua mafuta kwenye kituo cha mafuta cha kwako. Utaajiri mlinzi, mlinzi atanunua kitanda kwa yule. Pesa itazunguka miongoni mwetu, wote tutakuwa matajiri. Leo inatolewa hapa, inapelekwa China. Si kama mnani hivi nyie mnaelewa ninachokisema? Wanaoelewa nyosha mkono tuone. Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Tunaongozwa na watu wajinga wa hovyo. Iko hivi, tatizo la nchi hii ni kukosekana kwa elimu. Ndio maana mtu anakuja pale, mimi nimekuja hapa kutoa elimu. Mimi nilikuwa mbunge, nikitaka kujipendekeza kwa CCM, mimi kesho nakuwa waziri. Haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu kabisa nawaambia. Yaani mimi nikinyanyua simu hivi, mama nakuja, kesho nchi inasimama. Lakini kwa nini sifanyi hivyo? Kwa sababu tukifunga mdomo watawauzeni nyie, watauzeni nyie, watawauza. Haki ya Mungu nawaambia. Alafu unakuja hapo unamwambia mtu eti shuka uje hapa tusikilizane, mwingine anamwambia usiende, unamwangalia unamhurumia. Unanielewa vizuri? Nchi yetu hii tatizo ni elimu, elimu. Na wanatupa elimu ya kijinga ili tusijitambue, watutawale milele. Mtoto wako anakwenda kwenye shule anafundishwa mama yake Juma anapika ugali, Juma anacheza mpira, baba yake Juma ameenda shambani. Maswali, Mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, ugali. B, senene. C, akiweka A tiki. Juma alikuwa anafanya nini? A, anacheza mpira. B, anacheza kombolera. Akiweka mpira tiki. Baba yake mtoto anapata 100 kwa 100, lakini matope tupu. Wakati watoto wenu wanafundishwa panzi na miguu mingapi, Wahindi wanafundisha watoto wao namna ya kuchukua Tanzanite yenu waondoke nayo, nyie mbaki na mashimo. Elimu ya kijinga ambayo haiwapi critical thinking. Ndio maana tunasema tupeni nchi hii, tubadilishe mifumo ya elimu, tubadilishe kila kitu, mmiliki utajiri wa nchi yenu ambao unaporwa na Wahindi na Waarabu na kuondoka nao. Hawa watu mmeweka madarakani kwa miaka 63, hata mkiwapa miaka 100 hakuna watakachobadilisha. Haiwezekani. Hebu fikiria hivi, nchi hii tuna bandari, tuna urefu wa kilomita 1600 upana wa bahari yetu 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Tunazungukwa na nchi 6 ambazo hazina mlango wa bahari, kwa kizungu zinaitwa landlocked. Ili mtu aendeshe gari Rwanda lazima ipite kwenye maji ya Tanzania. Mungu ametupa bandari, ni mlango wa fedha. Yaani bandari ni duka ambalo halikauki. Kwa sababu hizi speaker zimekuja kwa maji, magari tunayotumia yamekuja. Sisi hatuwezi kutengeneza hata njiti za kutolea nyama kwenye meno. Nafikiri mnajua hilo. Chukua vikopo vile mtaona kameandikwa made in China. Nasema uongo? Ili speaker zije zinatoka China, sio nini? Zinatoka huko Ulaya, hata magari, hata magreda. Na Rwanda hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo, kila nchi inayotuzunguka. Rwanda haina mlango wa bahari. Kwa hiyo mtu akiwa anataka kuendesha gari Rwanda, lazima ipite kutoka Japan, ipite kwenye maji. Mungu alituwekea bure, hayaishi leo wala kesho. Unachohitaji ni kujenga gati, na yale magati ni hiyo stendi ya meli kupaki, ndio linaitwa gati. Sehemu kama stendi ya meli kupaki, inapakia mizigo au inapakua. Mungu ametupa hiyo. Kwa hiyo Rwanda wote wakinunua magari yanapita hapa, wanatulipa pesa bure kwa kupitia kwenye maji ambayo yako hapo, hayaishi kesho. Wakilima kahawa kule wakiwa wanasafirisha kwenda nje, inapita kwenye maji yetu, mpunga unaingia kwenye serikali. Eti hiyo bandari, sisi tuko milioni 63. Dubai wako milioni 3. Dubai mwaka 61 sisi tunapata uhuru walikuwa 70,000. Nyie Buchosa mko 250,000. Yaani nyie kwa sasa mlikuwa wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 70, mwaka 61 wakati tunapata uhuru. Walikuwa 70,000, wanatembea peku jangwani. Dubai ni jangwa. Wamevumbua pipa lao la mafuta la kwanza mwaka 69. Sisi tuna chuo kikuu mwaka 63. Dubai hawana hata shule ya msingi. Wako milioni 3 tu. Sisi eti watu milioni 63 wote ni mandondocha. Hatuwezi kuendesha bandari yetu. Tumewapa Waarabu wa Dubai waendeshe mpaka milele. Tuna serikali hapo? Tuna serikali hapo? Na miongoni mwa wabunge ambao walikuwa wanapigia makofi huo ujinga ni mbunge wenu huyu hapa, mwandika vitabu huyu. Tunaishi hapo. Kama wewe unachukua utajiri wa watoto wako unapeleka kwa watu wengine. Hata neno la Mungu linasema hata waovu wanajua kuwapa wawapendavyo vilivyo vyema. Nani mtoto wake akimuomba samaki atampa nyoka, au akimwomba mkate atampa jiwe? Tuna serikali ambayo watoto wake wanaiomba mkate inawapa jiwe, inachukua mkate inawapa jirani. Unawezaje kujenga uchumi wa nchi yako kama uwezi? Hebu sikiliza, nyie si mna msitu hapa? Si mnalima mbao? Kwa nini nchi hii unakwenda kwenye ofisi ya serikali unakuta wanakalia furniture kutoka China? Kwa nini? Nikisema furniture mnaelewa vizuri? Furniture. Si mnanielewa? Tungekuwa na serikali yenye akili ingesema hivi, furniture zote za ndani ya nchi yetu Zinazotumika kwenye ofisi za serikali zitatengenezwa ndani ya nchi hii. Kwa hiyo wangefungua kiwanda hapa Buchosa, wangefungua kiwanda kingine labda kule Makambako wanakolima misitu, alafu vijana wenu hawa wangekuwa trained, fundishwa, wakapewa mashine, wakapewa maeneo, wakatengeneza furniture, alafu serikali ikawanunulia kuliko kuchukua pesa hapa inakwenda kununua furniture China. Yaani mimi nimezaliwa, nimemkuta baba yangu anamiliki Land Rover. Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alijenga viwanda, kiwanda cha General Tyres cha kutengeneza matairi Arusha, ili Mtanzania akinunua tairi fedha ibaki ndani ya nchi, isiende kutengeneza ajira, ibaki humu itengeneze ajira. Leo miaka 63 baadaye, kila kona ya nchi hii na bodaboda. Bodaboda ikiisha hapa Buchosa, hapa Nyehunge, pesa inatoka hapa inakwenda China kutengeneza ajira, wakati watoto wenu hawana ajira. Tungekuwa na kiwanda cha tairi ya bodaboda hapa, hiyo pesa ingetoka kwenye kijana wa Sengerema ingeingia kwenye kiwanda cha Tanzania. Hicho kiwanda kingelipa serikali kitu kinaitwa corporate tax na pay as you earn. Serikali ingepata mapato makubwa zaidi, ingeajiri vijana wenu waliomaliza vyuo hawana kazi, shule hazina walimu, vijana mmewasomesha wako mitaani hawana kazi za walimu, kwa sababu serikali inasema haina uchumi. Lakini hiyo serikali ambayo haina uchumi inasafirisha utajiri wetu kila siku kwenda nje ya nchi. Utatengenezaje ajira? Utatengenezaje ajira kama wewe unaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje ya nchi, wakati Wasukuma wanalima hapa nyanya hazina pa kupeleka? Nilikuwa sehemu inaitwa Nzera, unakutana na magari ya Wakenya yamefuata nanasi. Nanasi hizo wanauza shilingi 200, 500 kwa moja. Hilo nanasi linaenda linachakatwa, linawekwa kwenye kaboksi, likirudi hapo unanunua shilingi 10,000 ambalo uliliuza shilingi 500 au 200. Lakini vile vile limeenda kutengeneza ajira Kenya. Hiyo serikali ambayo haiwezi kuwatengenezea hata kiwanda cha kusindika nanasi ili juisi za Tanzania mnapovuna mananasi yasioze mpate pa kuuza, upate bei kubwa zaidi. Ni serikali ya aina gani hiyo? Ni serikali ya aina gani? Serikali inayotutisha sisi, lakini haina akili yoyote ya kuweza kuendeleza nyinyi. Ndio maana mimi leo nilikuwa naambiwa hapa kwamba hatuna barabara. Sishangai. Sishangai nyie kukosa barabara. Nchi hii hatupaswi kutembea kwenye barabara za mashimo. Kwa utajiri wa nchi hii mama, mlipaswa kukaa nyumbani mkawa mnalipwa na serikali kwa fedha hizo zilizopo. Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake ataendesha nchi za Afrika Mashariki na Kati bila mtu kufanya kazi. Hebu fikiria hivi. Nyie si mnaziwa hapa? Si mnaziwa hapa? Kuna kitu kinaitwa cage. Siku hizi watu hawategemei samaki wanaozaliwa na waliowekwa na Mungu tu. Kuna vitu vinaitwa cage, kwa Kiswahili wanaita vizimba. Si mnavielewa? Unachukua nyaya, unajenga jenga, unaziba, sio gharama kubwa. Unaziba ziba hivi, unaziba ziba hivi, alafu unachukua yale madumu kwa ajili ya flotation, unafunga hapa hivi, unalizungushia, alafu unalitumbukiza kwenye maji, unaweka vifaranga vyako. Unajua vifaranga vyako ukivilisha baada ya siku 90, miezi mitatu, vinakuwa tayari amekuwa samaki mkubwa. Uongo kweli? Sasa mna halmashauri. Kwanza mwaka jana ilikuwa nasoma takwimu za Norway. Norway kanchi ambako kako baharini, wamevua samaki, mapato yanayotokana na samaki wameuza kwa mwaka jana dola za Kimarekani bilioni 9.7 ambazo ni trilioni 30 za Kitanzania. Bajeti yetu kwa mwaka mzima ni trilioni 54. Kwa hiyo robo tatu ya bajeti yetu wametumia kuuza samaki tu. Kutoka ukienda nchi kama India, India ina watu bilioni 1.4. Bilioni. Yaani sisi tuko milioni 63, India wako bilioni 1.4. Ni zaidi ya bara la Afrika zima. Na Wahindi wote hawali nyama ya ng'ombe kwa sababu wanaabudu ng'ombe kama Mungu, ndio Mungu wao. Kwa hiyo wanakula samaki, wanakula kuku, wanakula mijamii ya kunde kama maharage na vitu kama hivyo na mboga mboga, ndio chakula chao. Kwa hiyo kuna soko la kutosha la samaki. Mna halmashauri hapa inahangaika na mama anayevuna mpunga gunia moja, wameweka viberi ya kila sehemu. Ukipita umelima mwenyewe, umehangaika mwenyewe, umefukuza ndege mwenyewe, umehangaika na majaruba. Ukivuna tukiweka kwenye gunia, wanaleta matumbo kama kwamba walikusaidia wewe kuandaa hilo shamba na kulima. Nasema uongo? Toa ushuru, toa ushuru. Sasa unajiuliza, hivi tuna mamtu majinga kiasi gani kwenye serikali hii? Yangechukua pesa hizi halmashauri za ziwani zote, yakatengeneza vizimba, yakaweka kwenye maji, yakaweka vifaranga, wakajenga viwanda hapa vya samaki. Kwanza wangewapeni ajira kwenye hivyo viwanda, alafu yangepata soko, halmashauri ingepata pesa nyingi kuliko hizo inazotegemea kwenye nyanya, mpunga, si vimiwa. Mtu ana miwa. Huyu mtu anayekuja kuuza miwa ni mtu ana shida. Ametoka nyumbani kwa sababu hana shilingi 300, anataka akaitafute. Akifika tu wewe unataka kulipe hiyo 300. Angekuwa na hiyo 300 si angebaki nyumbani? Hivi mnanielewa? Tunaongozwa na mamtu majinga mno. Ukiyaona yamevaa suti unafikiri yana akili. Hamna akili. Tukiwa bungeni mwaka 2017, mimi nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa, nikamwambia Rais Magufuli wakati ule kwamba Mheshimiwa Rais, kwa sababu mnataka kujenga hili bwawa na hili bwawa litahitaji chuma kingi, cha kwanza tujenge kiwanda chetu cha chuma, kwa sababu sisi Mungu ametupa kila kitu. Pale Njombe Ludewa tuna mlima wa chuma, wengine wanachimba kutoka ardhini, lakini Mungu alivyotupendelea sisi ametupa huo mlima wa chuma. Mlima unaweza kutoa chuma pale miaka 100 hakijaisha. Miaka 100 chuma ndio kinatengeneza nondo, kinatengeneza mabati, kinatengeneza kila kitu. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kabla hatujaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma, kwa sababu kitahitaji chuma kingi. Kabla hatujaanza kujenga SGR, tujenge kiwanda chetu cha chuma. Lakini vile vile tutawauzia wa Kenya, tutawauzia wa Zimbabwe, Afrika nzima hii watu wananunua chuma kujenga nondo, kila kitu. Tujenge kwanza. Alafu muite huyo anayetaka kukujengea bwawa, umwambie haya, nataka unijengee bwawa. Shilingi ngapi? Shilingi trilioni 5. Sawa, hizi hapa. Lakini chuma chote nunua Tanzania. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu. Mnanielewa Buchosa? Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000 au wangepata kazi kwenye kiwanda cha chuma. Hawakutusikiliza. Hicho kiwanda kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3 ambayo ni trilioni 7.8. Tuchimbe miaka 100, tuwauzie wengine, kitupe utajiri. Leo mwaka jana tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi dola bilioni 1.2, trilioni 3. Mwaka ule mwingine trilioni 3. Miaka mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10 ambao tungejenga kiwanda kwa trilioni 7.8, tuchimbe miaka 100. Tuna watu wenye akili hapo? Kuna akili hapo? Alafu nakuja hapo nakuta kamtu eti kako Buchosa, mimi ni CCM damu, CCM juu juu zaidi. Wanatafuta nini huko juu? Matatizo ya wananchi yako hapa chini hapa. Hapa ndio hatuna umeme, hatuna barabara. CCM juu juu zaidi kutafuta nini? Hayo mambo ndiyo yanatufanya tunazunguka nchi nzima kuambia tubadilishe nchi hii. Tupeni nchi hii, tuibadilishe. Tuna akili, tuna uwezo. Lakini nchi hii hatuwezi kuipata kwa mazingira yaliyopo. Mnakumbuka kilichofanyika 2019, waliondoa wagombea wetu wote wa uchaguzi kwamba hawajui kusoma na kuandika. Tarime tuna vijiji 88 na vitongoji 500. Pale Tarime Chadema ilikuwa inaongoza vijiji 66, CCM 22. Tulikuwa na vitongoji 500, tulikuwa tunaongoza vitongoji 360, 380, CCM 120. 2020 mimi nikashinda ubunge na madiwani 16 kati ya 26. CCM walikuwa wapinzani kweli kweli. Eti wale wale watu ambao walikuwa viongozi 2014 walipofika 2019 eti hawajui kusoma na kuandika. Wakatuondoa wote, mimi wakaninyang'anya ubunge, wakatunyang'anya madiwani wote. Leo wabunge wote CCM, madiwani wote CCM, wenye viti wote wa vijiji CCM. Kwa nini sasa hamna maendeleo hapa? Sina wauliza nyie. Si walikuwa nasema wapinzani tunachelewesha maendeleo? Sasa yako yenyewe haya, kwa nini hamna maendeleo hapa? Kwenye nchi hii ambayo ina utajiri wa kila aina. Leo tukisema kuna safari ya kwenda mbinguni, lakini kiingilio shilingi 10,000, wengi mtaenda motoni hapa. Nasema uongo? Wengi mnaenda motoni kwenye nchi hii. Tunahitaji mabadiliko. Mwaka jana tumefanya uchaguzi Novemba mwaka jana, hadi njoo Mainyira njoo. Hebu sikiza ujinga wa nchi hii. Tumefanya uchaguzi mwaka jana, uchaguzi wa serikali za mitaa. Huyu kijana ni wakili wa mahakama kuu, ana degree ya sheria na ni mwanasheria, ameenda law school. Eti huyu akaambiwa hajui kusoma na kuandika. Mtu wa CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika kuliko huyu. Tuna nchi hapo? Tuna nchi hapo? Alafu kuna watu eti wanatuambia twende kwenye uchaguzi hivyo hivyo. Wengine wanasema oh, tusipoenda kwenye uchaguzi Chadema inakatisha ndoto zetu. Chadema haiko kwa ajili ya ndoto ya wagombea. Chadema iko kwa ajili ya ndoto ya wananchi kubadilisha maisha yao. Tunaelewana vizuri? Chadema haiko kuota mchana. Chadema ipo kutimiza ndoto za wewe kuishi kwenye nyumba nzuri, za wewe kuendesha gari, za wewe kutibiwa pazuri. Inawezekana. Hizo ndio ndoto zetu. Mimi na Lissu tumesema no reforms, no election. Kama hakutakuwa na mabadiliko ya uchaguzi, hakuna uchaguzi. Nyie Buchosa mnasemaje? Nyie Buchosa mnasemaje? Nyie mnasemaje? Wangapi wanasema no reforms, no election? Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Asante Buchosa. Huo ndio msimamo wetu. Tunataka uchaguzi ambao hauna upendeleo. Haiwezekani leo mechi inachezwa Simba na Yanga alafu refari Haji Manara. Hiyo mechi itawezekana hiyo? Hata mtu akipigwa kiatu katikati ya uwanja, yeye ataenda kutenga penalty. Uongo kweli? Leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Omari Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM mstaafu, ndio kamishna wa tume. Alafu mtu anatuambia sisi tuingie kwenye ujinga huo. Inakubalika hiyo? Twende kwenye uchaguzi watu wakauawe. Wengine wanatuambia kuna ndoto, mnatuharibia ndoto, tunakimbia chama. Jamani, hata bahari sina maji mengi sana, bahari sina maji mengi sana, lakini kuna wakati inatapika, inatapika magogo, inatapika uchafu. Kama kuna mtu anashindwa kutimiza ndoto ya mageuzi ya nchi hii, chama hiki kilianzishwa kwa kuleta mageuzi. Kama kuna mtu alikuwa anataka ubunge na ndoto yake ni ubunge, angeenda CCM. Ndoto yetu sisi ni kushinda nchi, tubadilishe maisha ya wananchi. Tuungeni mkono, tuungeni mkono, tubadilishe nchi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Mwaka jana uchaguzi umetumia bilioni 271. Uchafuzi wa serikali za mitaa. Leo wametenga bilioni 500, zingine zikaungue kwenye uchaguzi. Mnakubaliana na hali hiyo? Uchaguzi ambao haupo. Kama wanataka tuende kwenye uchaguzi, sisi hatuogopi uchaguzi. Haki ya Mungu hatuogopi uchaguzi. Haki ya mimi, kuna mtu wa kunishinda pale Tarime? Acha bana, msitutanie hapa bana.
Hayupo, hajazaliwa. Acheni mambo yenu. Ha! Mimi kama Samia unajiamini, weka uwanja ulingane, refa fair, alafu Lissu asimame hapa na wewe usimame hapa. Haki ya Mungu sipigwe 90, pigwe 90. Buchosa mnasemaje? Uwanja ulingane, Lissu asimame, Samia asimame, ipigwe 90. Mama atakuwa Kizimkazi saa 12 alfajiri. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndio maana tunasema no reforms, no election. Tunaelewana vizuri? Hoja yetu ya no reform inatokana na wizi wa uchaguzi. Na tumekuja na form zinaitwa petition. Kwa kizungu petition ni madai. Kila Mtanzania anapaswa kujaza hiyo form. Hii hapa. Tunahitaji saini milioni 15. Andika jina lako, weka saini na namba yako ya simu. Tukipata saini milioni 15 tunazipeleka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kumwambia Watanzania hawa hapa hawataki wizi wa uchaguzi.